Piramidi ni mojawapo ya majengo ya kushangaza zaidi kuwahi kujengwa na binadamu. Miongoni mwa zote, piramidi za Giza zilizoko nchini Misri ndizo maarufu zaidi. Zimekuwa kivutio cha watafiti, wanahistoria na watalii kwa karne nyingi. Zilijengwa zaidi ya miaka 4500 iliyopita, lakini hadi leo bado zimesimama imara jangwani, zikishangaza ulimwengu kwa ukubwa, usahihi wa ujenzi na mafumbo yake. Piramidi hizi si tu alama ya kihistoria ya Misri, bali pia ushuhuda wa uwezo wa kibinadamu hata bila teknolojia ya kisasa. Piramidi za Giza ziko kwenye jangwa la Giza, karibu na jiji la Cairo. Zilijengwa wakati wa enzi ya kale ya Misri kati ya mwaka 2580 hadi 2500 kabla ya Kristo. Zipo piramidi kuu tatu. Piramidi ya kwanza ni ya Khufu, ndiyo kubwa kuliko zote. Urefu wake ulifika mita 146 wakati wa ujenzi. Piramidi ya pili ni piramidi ya Khafre, mwana wa Khufu. Inaonekana kuwa kubwa kwa sababu iko juu zaidi. Na piramidi ya tatu ni ya Menkaure, ndogo kuliko hizo mbili lakini bado ya kuvutia. Piramidi hizi zilijengwa kwa heshima ya mafarao wa enzi hizo kama sehemu ya kuandaa kwa maisha ya baada ya kifo. Piramidi hizi zilivyojengwa bado ni kitendawili kwa wataalamu. Inakadiriwa kuwa mawe zaidi ya milioni 2.3 yalitumika katika kujenga piramidi ya Khufu pekee. Kila jiwe linaweza kuwa na uzito wa tani 2 hadi tani 5. Hakukuwa na mashabiki wala watu ambao walikuwepo na nguvu zaidi ya kuzishinda mashine, lakini kulikuwa hamna mashine wala magari ya kuinua vitu vizito kama ilivyo leo, lakini bado waliweza kuyapanga kwa usahihi mkubwa. Baadhi ya nadharia zinaeleza kuwa Wamisri walitumia miteremko ya udongo na mbao kuvuta mawe juu. Maarifa ya hesabu na sayansi ya anga pia yalihusika kuhakikisha piramidi inakaa kwa mwelekeo sahihi kabisa. Kwa mfano, kila upande wa piramidi kuu unaelekea upande kamili wa dira: kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Nadhani unajiuliza piramidi zilijengwa kwa ajili gani? Piramidi zilijengwa kama makaburi ya kifalme. Wamisri wa kale waliamini maisha yanaendelea hata baada ya kifo. Hivyo mfalme alihitaji mahala pa kupumzika salama pamoja na mali zake zote muhimu. Ndani ya piramid kulihifadhiwa jeneza la kifalme, vyombo vya dhahabu, vifaa vya kifalme na hata vyakula. Imani yao ilikuwa kwamba roho ya mfalme ingerejea kwenye mwili wake kila usiku, hivyo ilihitajika ibaki salama kabisa. Sasa zipo siri mbalimbali kuhusu piramid. Piramidi za Giza zimejaa mafumbo ambayo hayatatatuliwa hadi leo. Kwa mfano, jinsi walivyopata usahihi mkubwa kupima bila teknolojia ya kisasa, sababu za mwelekeo wake kuelekea nyota fulani, vyumba vya siri ambavyo hadi leo vinaendelea kugunduliwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa kama scan za muundo wa ndani. Wapo wanaodhani ziliwekwa kwa msaada wa viumbe kutoka anga za mbali, ingawa hakuna ushahidi wa kisayansi unaothibitisha hilo. Piramidi za Giza ni sehemu muhimu ya utalii wa kimataifa. Kila mwaka, mamilioni ya watalii hutembelea eneo hili kuona kwa macho yao kile wanachosoma kwenye vitabu. Vivutio kama Sphinx, kichwa cha mfalme chenye mwili wa simba, matembezi ya ngamia na makumbusho ya kihistoria huzidi kuvutia wageni. Utalii huu umechangia sana katika uchumi wa Misri, na umuhimu wa piramidi hadi leo si tu alama ya historia bali pia ni kielelezo cha maarifa ya kale na uwezo wa binadamu. Zimekuwa chanzo cha tafiti nyingi, Sinema, vitabu na mijadala kuhusu ustaarabu wa kale. Pia zinatufundisha umuhimu wa mipango, kazi kwa bidii na uvumbuzi. Piramidi za Giza si tu mawe yaliyopangwa, ni maajabu ya kale yanayoonyesha nguvu, imani na maarifa ya ustaarabu wa kale wa Misri. Zimeshinda muda, tetemeko na ukali wa jua la jangwani. Na hapa ndipo mwisho wa makala hii. Jina langu ni Tobias Kisima. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.